Mara nyingi nyakati za lala salama, adui waga hataki watu wamalize wakiwa na kicheko na furaha. Huwa anafanya kila awezalo, kila anachoweza, kila anachoweza. Sema hii nyumba, huyu mtu, hii familia, huyu jamaa, huyu nini, yaani hivi hivi kweli tunatoka mikono mitupu. Sasa na mimi nakupa akili kama kiongozi wa kiroho, tuko kwenye lala salama ya mwaka. Kuwa na akili katika Mungu. Hizi ni nyakati ambazo lazima uzielewe. Unajua kila kitu, ndio maana hata Yesu alisema nyakati za mwisho, nyakati za mwisho kutakuwa na matetemeko, kutakuwa na vita, yani adui atasababisha, yani huko alikuwa anafanya, anasema muda bado upo, muda bado ninao, lakini anapoona nyakati zake mara zote zinakaribia kuisha, anakaribia kumaliza ngwe, huwa anafanya vurugu, huwa anafanya vurugu. Ndio utasikia maajali, ndio utasikia sijui nini, ndio utasikia majambazi huko, ndio utasikia yaani hizo uwaga zote. Wewe unaweza ukasema hivi kuna nini hivi Disemba kuna nini hivi mwishoni mwishoni mwa mwaka? Sasa wenye akili, hebu sema wenye akili katika Mungu huwa wanaenda wana overtake. Yaani tunasema arrest the future, kamata wakati wako, hatima ya wakati wako ujao. Sasa ndio maana kila mtu unamkuta anasema yani hapo heka heka hii yani no, kuna mambo ambayo sisi watakatifu hayatuhusu, na hekima ya Mungu ikiwepo ndani yetu tunatawala majira na nyakati. Lakini ukisubiri majira na nyakati vikutawale, vitakutawala kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi hatuko miongoni mwa wale walioko gizani, hatumo. Tunaiona wakati ujao, tunaanza kuweka mambo vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaanza kuweka kila kitu in advance, ahead of the time. Tunaenda nje zaidi, yani kama wale wapiga round. Sasa tumeshapiga round kama tumeshapiga round zetu mara 10, jihesabu zimebaki round 2. Hapo ndipo sasa wenye hekima wanajua hizi round 2 tunazimalizaje. Leo nataka nikuonyeshe ukuu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ukuu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Huwezi ukakitegemea kitu ambacho hujui ukuu wake. Huwezi ukakitegemea. Huwezi ukamtegemea mtu ambaye hujui ukuu wake. Hauwezi ukaitegemea silaha ambayo hujui ina uwezo kiasi gani. Hauwezi ukategemea dawa ambayo ukasema hii inakunywa kama hujui uwezo wake. Chochote ambacho ukishajua uwezo wake, vipimo vilivyomo, unaweza ukakitegemea. Na hiyo ndio maana nataka nimfunue Kristo Yesu kutoka kwenye engo hili, engo hili, engo hili, ili upate kuwa salama na upate kuwa na amani. Hebu tuangalie katika Yohana sura ya 14. Yesu anaanza kwa maneno haya, mstari wa kwanza. Yohana 14 mstari wa kwanza anasema, msifadhaike mioyoni mwenu. Hili neno ni la ajabu sana. Usifadhaike, anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Sasa fadhaa inakuja kama mtu hauelewi kitu unachokitegemea. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Hapa kuna kitu cha ajabu sana. Watu wote wanamwamini Mungu. Kwa Mungu atanisaidia, Mungu atanipigania. Sasa Yesu akasema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Mungu unamwamini, Mungu atanisaidia. Sasa mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Sasa Yesu ni nani? Yesu ni neno. Anasema liaminini neno. Mnamwamini Mungu sawa, liamini neno, ambaye Yesu ni neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Amini kile Yesu anachokisema. Mnamwamini Mungu ni mkuu, niamini na mimi, liamini neno. Mathayo sura ya 9 mstari wa 27. Anasema Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu, mwana wa Daudi. Mstari wa 28. Naye alipofika nyumbani, yani hawa watu walikuwa ni vipofu, wanapaza sauti, Yesu tusaidie, kama tumekosea tusamehe, tunaomba rehema zako na huruma zako. Yesu anaendelea, yani Yesu asimami. Hawa ni vipofu, Sijui wao walikuwa wanauliza amepita wapi. Wanaendelea kumfuata. Hawaoni, sio viziwi, ni vipofu. Wanaendelea kuna nini? Hawaoni. Yesu anaendelea na safari yake. Yesu tusaidie, tuhurumie. Anaendelea tu na safari. Hapa tunaona Biblia inasema akaendelea mpaka nyumbani. Biblia inatuambia naye 28, naye alipofika nyumbani wale vipofu wakamwendea. Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? That was a question. Yaani vipofu. Sasa Yesu anawauliza, mnaamini kwamba ninaweza kufanya hili? Sasa kama hautujui ukuu wa Yesu, neema. Yesu anakuuliza, yaani haijalishi, anasema usifadhaike neema, Halafu anakuuliza, unaamini kwamba naweza kufanya hili? Sasa huwezi ukaamini mtu au kitu, nimeshasema, kama haujui uweza wake. Hawezi, mpaka uwe na macho ya ndani. Akawauliza, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Hawa ni vipofu. Yesu anauliza. Sasa Yesu haulizi vipofu leo, ananiuliza mimi, anakuuliza wewe, kwa lolote ambalo unalofikiria. Yesu anakuuliza. Yesu anakuuliza, unaamini kwamba hili naliweza? Rudi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Anakuuliza. Yesu haulizi watu walioondoka, anakuuliza wewe, unaamini kwamba hilo analiweza? Anauliza. Wewe naye uone. Bwana asifiwe sana. Unaamini? Huku kaambia mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Huku anawauliza, unaamini kwamba hili naliweza? Sasa kama unaamini, mbona una fadhaa nyingi moyoni? Imani na fadhaa viendani. Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Unajua hii Bwana ni Mungu. Walimtambua Yesu ni Mungu. Wewe unamtambuaje Yesu? Yeye ni Bwana, huyu ni Mungu. Wakasema, naam, wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Mungu, ndiye Mungu uliyeshuka kutoka mbinguni na huko hapa, ndiyo Bwana unaweza. Yesu akawaambiaje? Mstari wa 29, ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate. Kwa kadri mnavyonichukulia na iwe kwenu hivyo. Kwa kadri mnavyonichukulia. Hebu jaribu hapo kuangalia wateule wa Mungu. Hivi Yesu, hiyo ndo jibu la Yesu. Hebu muulize mwenzako, unamchukuliaje Yesu? Muulize vizuri, hivi unamchukuliaje Yesu? Yaani naposema jamani, hili jambo tulipeleke mbele za Yesu, hili jambo tumuombe Mungu, hili jambo tu hivi unamchukulia hili jambo, yaani akisema mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya. Unajua maneno mengine ya Yesu, wewe unamchukuliaje Yesu? Mara nyingine Yesu alikuwa na hivi watu wananisema mimi ni nani? Alikuwa anajaribu kuuliza Yesu kwenye Mathayo ile sura ya 16, hivi watu wananifikiria mimi ni nani? Yaani anajaribu. Saa nyingine anamuuliza yule mwanamke kwenye Yohana sura ya 4, anasema ungejua anayekuomba maji ni nani. Unajua Yesu anajaribu hivi, yeye anajijua. Lakini watu wengi hata katika nyumba ya Mungu, hata watoto wengi, yaani ule kuna ufinyo fulani. Tunasema jamani, tuombe kwa Yesu jambo fulani, ni kama kutimiza wajibu. No, yeye anafanya mambo yasiyowezekana. Hapa anasema huu mstari wa 29, ndipo alipowagusa macho. Unajua Yesu, hawa ni vipofu, kafanya nini? Kagusa macho yao. Naomba kagusa tu, kaweka tu, akagusa. Alafu akasema nini? Ndipo alipogusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate. Yaani kwa kadri ya kipimo ambacho wewe unamfikiria Yesu alivyo, pokea hivyo hivyo, kwa kadri unavyomchukulia Yesu. Mstari wa 30 asema macho yao yakafumbuka, naye Yesu, macho yao, baada ya kusema hivi, macho yao yakafumbuka. Walizaliwa ni vipofu, hawaoni. Simple. Nimesema hauwezi ukamtegemea yule usiyemjua. Yaani hauwezi, utajitahidi tu, lakini mambo ya Mungu sio kujitahidi.
You need to know. Tunatakiwa tujue. Yaani kujua, tunatakiwa tufunuliwe. Yaani huyu Yesu afunuliwe ndani yetu. Tunatakiwa ufunuliwe. Sio kujitahidi, sio kumfikiria kwenye haki. No. Yaani ni hali ambayo nasema jamani, namwamini Mungu atanisaidia. Yaani haujitahidi kuamini. No, najua Mungu yani kwa kadri. Sasa acha nimfunue, maana hakuna kinachomfunua Yesu watakatifu wa Mungu zaidi ya hii Biblia. Mtu asiku, yaani hakuna, hutajua ukuu wake Yesu na mamlaka yake za ajabu zaidi ya hili neno. Neno ndilo linalomfunua. Kwa hiyo naomba tufunue Ufunuo sura ya 15. Wanafunzi walikaa na Yesu miaka na miaka, hii miaka mitatu na nusu. Wakati mwingine mimi nimekuwa nikitafakari, jamani, hivi huyu ambaye ana mikate mitano, samaki wawili, anageuza watu wanakula 5,000, hana shida. Akiona anataka kwenda mahali, juzi tulikuwa tunatoka Zanzibar, pepo ukawa unaleta shida kwenye meli, kana mtafakari Yesu anatembea juu ya maji. Wakati kana tafakari wanafunzi wanapita, Biblia inasema upepo ulikuwa wa mbisho, ina maana walikuwa wanajaribu kwenda mbele, boti haiendi. Yesu huyo wala imsumbui, yeye anakanyaga tu juu ya maji, ta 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 ta. Hivi Yesu wewe unamchukuliaje? Acha tumwangalie kwenye Biblia. Hebu Ufunuo sura ya 5. Ufunuo wa Yohana sura ya 5. Kisha nikaona mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi, kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kufungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Hebu tusome kwa pamoja mstari wa 4, 1 2 3, twende. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. 5. Na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Mstari wa 6 tusome. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. 7. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. 8. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. 9. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzivunja muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yesu amefanya nini? Amenunua watu kutoka kwenye kila lugha, kila jamaa, kila taifa, kila eneo. Amen. Mstari wa 10, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. 11, nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000. Bwana asifiwe sana. Huwa nausema mara nyingi, mimi vitu hivi waga sitaki kuviruka.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa sitaki kuviruka kama mchunguzi wa neno la Mungu, kama mtu ambaye napenda nitafakari neno la Mungu. Anasema huu mstari wa 11, nikaona nikasikia. Yaani aliona na kusikia. Jina la Bwana libarikiwe. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi, sio sauti ya malaika wote. Sisi tunaelewa Kiswahili? Sauti ya malaika wengi, sio sauti ya malaika wote. Wengi. Lakini mambo ya mbinguni ndio nasema Mungu akitaka kitu chochote mbinguni hautauliza mtu fulani yuko wapi. Kabla hujauliza umeshapewa majibu. Yaani Mungu anajua mawazo unayotaka kuuliza. Yaani hakutakuwa na saa ya kujiuliza. Ni kama Yesu watu walikuwa wanaangalia, kwani huyu nani mpaka anasema anasamehe dhambi mioyoni mwao. Anasema mbona mnasema hivyo? Yaani Yesu anajua hujasema, akikuangalia hivi anakupa majibu. Ndiyo itakuwa maisha yetu ya mbinguni. Piga makofi basi. Mbinguni kuna raha. Lakini hata hapa lazima uelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi. Yaani wamemzunguka Yesu. Amen. Anasema na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa. Mimi naomba tuingie kwenye mahesabu kidogo. Amen. Hesabu yao ilikuwa nini? Hesabu yao. Naomba nini? Hesabu yao ilikuwa 10,000. Sawa? Twende kidogo. 10,000 mara 10,000 mara 10,000 mara 10,000 mara 1,000. Okay, mara 1,000. Alafu tumeisha. Jamani, Biblia hapo mimi si hapo. Anasema ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000. Sasa mbona mna sita? Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Lazima hapa na mioyo na akili vyote vitumike. Sasa piga mahesabu yako hapa. 10,000 mara 10,000. Chukua calculator hapa, kichwa hakitaweza kuna nini. Tunataka tunaangalia ukuu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivi Yesu unamchukuliaje? 10,000 mara 10,000. Milioni? Milioni ngapi? Milioni 100. Sasa milioni 100 mara elfu. Milioni 100 mara 1,000. Twende. Utakuja kupata majibu. Milioni 10,000 mara 10,000 mara elfu mara elfu, unapata trilioni 100. Trilioni 100. Hey, unapata trilioni 100.
Sasa wengine anasema mchungaji, haya mahesabu ya nini sisi? Hata trilioni sijui vinaingiaje kichwani. Vitaingia tu. Wewe twende tu. Bwana asifiwe sana. Hatuwezi kumwabudu tusiyemjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakuja trilioni 100. Sasa naomba upate kuelewa. Nakuja hiyo toto yake ni trilioni 100. Nitakupa nani kidogo upate kuelewa. Sawa sawa. Duniani tuko sasa hivi bilioni, almost bilioni 8 watu wote. Dunia nzima, sio Tanzania. Tanzania tuko karibu 60 milioni. Okay? Milioni 60. Dunia nzima, China watu wengi, India ndo watu wengi, na wote hao tujumuisha wote tuko bilioni. Sasa bilioni 1. Sawa? Bilioni 10. Bilioni 10 ni sawa sawa na trilioni 1. Nani elewa? Bilioni 10. Sasa sisi hatujafika bilioni 10. Tuko bilioni 8. Bilioni 10 ni sawa sawa na trilioni, yani trilioni, yani tuko pamoja. Sawa sawa na trilioni 1. Kwa hiyo sisi, yani dunia, ukitaka kuelewa mahesabu ya Mungu vizuri, inabidi uangalie Isaya 40 mstari wa 15. Yaani Mungu anavyoiona dunia na sisi jinsi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii dunia, hii sayari ya dunia unaweza ukaijua kwenye hii sio hii, tuchukue hii ndio ulimwengu. Ukitaka kujua huu ni ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo anasema Mungu hapo mwanzo aliziumba mbingu na nchi. Hii ndio mbingu ambayo ni ulimwengu wa roho. Ukitaka kuingiza, ukitaka sema Mungu aliumba mbingu ambapo malaika hapa hii akasema nikaona malaika wengi wakiimba. Hii ni kwaya ya mbinguni. Hii trilioni 100 ni mass choir of heaven. Hawa ni waimbaji, sio wapiganaji. Hujaweka kina Mikaeli. Hii ni kwaya, hii mass choir hii. Kwaya ya mbinguni inayomwimbia Yesu. Wastahili mwana-kondoo, wimbo mpya. Hawa ni waimbaji. Soma Biblia. Tukienda kule mbinguni utakuwa umeshapunguza mambo. Angalau una ufahamu. Bwana Yesu sasa. Ukuu wa Yesu Mungu tunayosema hauwezi, angalau Biblia inatufunulia ukuu wake kwa sehemu. Yesu akasema ninawaambia mambo ya duniani hamnielewi, nikiwaambia ya huko mtanielewa kweli? Hapa tukiwa kanisani tu mimi nakuonyesha ukuu angalau wa Yesu tunaweza kumwangalia. Bwana Yesu sasa. Sasa anasemaje Isaya 40 mstari wa 15? Anasemaje?
Tazama, mataifa ni kama tone la maji,
Anasema mataifa, dunia nzima, Mungu akiangalia dunia ni kama tone la maji, tone sio matone. Na anasema anaona kama mavumbi membamba. Yaani ukilinganisha mbingu na nchi, dunia ni kasehemu. Unaniangalia hapo? Wengine basi ngoja niweke hapa. Hapa ni kasehemu kama kadoti sana, yani kadude kadogo mno. Huu ni ulimwengu wa roho wote. Hii haka kasehemu ndio dunia Mungu akikaangalia. Hii bilioni. Na unaelewa hapa ukisoma hapa yani. Sasa hivi fikiria trilioni 100, hao ni malaika wanaoimba.
Duniani, dunia nzima na watu wote wote, haifikii hata trilioni. Sasa Mungu anaona nini? Labda ngoja niseme hivi, nchi moja iwe na watu 100,000, alafu nchi nyingine iwe na mtu mmoja. Unanielewa? Hii nchi ina 100,000 watu, alafu nchi nyingine anakaa mtu mmoja. Comparison iko wapi? Ulinganifu uko wapi? Okay. Unaweza ukaelewa kidogo. Hapo tumesoma hii ile hawa malaika anasema wakisema kwa sauti kuu, sio sauti tu, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Yesu amekamilika. Hebu sema Yesu amekamilika. Is worthy. Anastahili, kila kitu ni chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 13. Angalia. Anasema na kila kiumbe kilichoko mbinguni. Sasa hapa kila kiumbe. Sasa hapo sio malaika wengi. Hapa viumbe vilikuwa havipo hapa. Haya mambo ya mbinguni yanatisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa hawakuwemo hii sura tuliyosoma 11 kwenye trilioni hiyo 100. Sasa kuna viumbe wengine. Anasema mstari wa ngapi? 13. Na kila kiumbe kilicho mbinguni. Hao ni viumbe. Tukifika huko tutaviona. Na juu ya nchi na chini ya nchi,
Ya juu ya bahari.
Ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, na nilisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Huyu mwana kondoo ni nani? Yesu Kristo. Yesu akasema mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Mungu hamjamuona, hakuna aliyemuona Mungu. Mimi nilitoka kwa Mungu. Uweza Mungu alionao ndio nilionao. Neno ni nguvu ile ile. Sasa muaminini Mungu, niamini na mimi. Na akaambia wale vipofu, mnaamini kwamba nayeweza? Yesu anatuangalia. Saa nyingine ndio maana naambia kanisa, tuliheshimu neno la Mungu, tutaona maajabu. Yesu akituambia jambo, sisi tusing'ang'anie. Nilikuwa nawafundisha wachungaji wa Zanzibar, nasema tuking'ang'ania haki zetu wenyewe hatutaona uzuri wa Mungu. Lakini tukiachia haki zetu, huyu Yesu atatustaajabisha kwenye maisha yetu hapa duniani. Tutaona maajabu. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema mstari wa 14, na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakasujudu. Yaani huyu Yesu anaabudiwa. Tukisema mbinguni anaabudiwa, lazima upate picha. Anaabudiwaje? Jina la Bwana libarikiwe. Ukuu wake Yesu, huyu ni Mungu. Unatisha, ni Mungu aliyejidhihirisha katika mwili akaja kwetu. Akasema mkiniamini mimi, mkiniamini, mkiniamini mtafanya mambo niliyokuwa nayafanya na makubwa kuliko haya.
Kwa sababu mimi naenda kwa Baba. Mkiamini maneno yangu ninayowaachia. Ameyatuachia maneno yake. Tukiyahubiri watu wanaokoka, tukiwahubiri watu wanafunguliwa, tukiwahubiri viwete wanatembea. Lakini si hivyo tu, yako mambo mengi ambayo kanisa ukishaamini sasa umeshaokoka, umeshaponywa, uko ndani ya nyumba ya Mungu. Kuna maagizo na maelekezo Mungu anayotupa, hayo tukiyaishi tutatisha ulimwengu. Na waeleza tutatisha ulimwengu. Okay, malizia kwa Mathayo sura 28. Malizia Mathayo sura 28. Mathayo sura 28, na Mungu aweze kutupa neema ya kuweza kupokea haya. Mathayo sura 28. Mathayo sura 28. Na angalia, Yesu ni wa ajabu wapendwa. Huyu Yesu tunayemwabudu, Yesu tunayemuomba, Yesu ambaye tuna uwezo wa kumtegemea kwa kila kitu. Angalia mstari wa 18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hii nilikuwa nakufunulia kidogo. Yesu anaposema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, huyu Yesu ana mamlaka kiasi gani? Yesu ana ukuu kiasi gani? Ambaye Isaya ilimtabia anasema yeye ni uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, ni mfalme wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wakati wapendwa, unaweza ukawa nyumbani au ukawa ofisini au kwenye kazi yako au kwenye biashara yako, vitu vimekuchanganya, ukakimbilia ukasema ngoja niende Mungu, naomba, au familia yako ukamwambia Mungu, naomba sema kupitia, sijali, haijalishi nani atakayesimama, lakini naomba Roho Mtakatifu, wewe ambaye unazungumza kupitia vyombo vyako, naomba uzungumze na maisha yangu, naomba uzungumze na hali yangu, naomba uzungumze na kitu ambacho nakipitia. Ukijifungua hivyo, ukajiweka wepesi wa namna hiyo, maisha yako kila siku. Wengi wako makanisani, lakini Yesu hajawa mchungaji mwema kwao. Yesu anaweza akawa mchungaji wako kila siku. Ile Zaburi ya 23 ikatimia kwako. Yesu Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ukimruhusu Yesu awe mchungaji wako kwenye maisha, I want to tell you, you will never cry. Hautakaa uwe na kilio kama ukimruhusu 100% kwamba Yesu wewe ni mchungaji wangu. Zaburi ya 23 itatimia katika maisha yako. Amina. Bwana asifiwe. Itatimia pasipo shaka. Mruhusu Yesu awe mchungaji. Anapozungumza uwe na mwitikio. Jina la Bwana libarikiwe. Anapozungumza uwe na respond. Yeye amezungumza akasema kwenye hii Mathayo 28, Yesu akasema, akawaambia, akajiweka wazi. Yesu akaja kwao na anakuja kwetu hata leo. Akasema nao akawaambia, nimepewa. Baba amempa mamlaka yote. Akasema nimepewa. This is a joy. Nimepewa. Akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ndio maana malaika wote wanamsujudia. Trillions, trillions of angels. Wote wanasujudu. Wazee 24 wanasujudu. Viumbe vyote vinavyoonekana na visivyoonekana vinashuka mbele zake. Sasa huyo mwenye mamlaka akisema neno lolote kwamba huyu mtu atendewe hivi, hakuna mamlaka inayoweza kupingana naye. Haleluya. Haipo. Ndio maana Yesu akasema mstari wa 19, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote. Sasa kuna mambo ambayo Mungu akiweka ndani yangu, akiweka ndani ya mtu, anayaleta. Anasema wafundishe wayashike yale Ambayo Bwana anayaleta, ukiyashika hayo maisha yako, nataka nikwambie, from the bottom, kutoka kwenye vumbi, utaona kila mmoja mabadiliko. Kuyashika yale ambayo Yesu anayasema. Sio mhudhuriaji wa ibada ya Jumatano seli tu nini. No, kulishika lile ambalo Bwana anaagiza, ukaenda ukalifanyia kazi. Ukilishika, sema wafundishe kuyashika yote niliyowaamuru. Sasa ukishashika yote niliyoamuru, anasema niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote. Ukishashika Yesu anachotuamuru, atajidhihirisha kwamba yuko pamoja na wewe. Kwa kile ulichokishika, kwa kile ulichomwamini, atafunua uwezo wake wa ajabu. Ukimwegemea na kumtegemea Yesu, ukamruhusu Yesu awe mchungaji wa maisha yako, awe kiongozi wa maisha yako. Hiyo inatokana, tumeshaokoka, sisi ni wana wa Mungu, lakini kuna kumruhusu Yesu awe ni mchungaji kwenye maisha ya kila siku, akuelekeze, akwambie fanya hili ili usifanye. Yaani uwe na mchungaji. Wengi watoto wa Mungu wengi wanapita kwenye vilio visivyokoma kwa sababu hawamruhusu Yesu awe mchungaji kwenye sehemu ya maisha yao. Wanajichunga wenyewe, wanajiongoza wenyewe, wanavyofikiria. Leo nimejifikiria hivi, leo nimejisikia hivi. No, Yesu akiwa mchungaji wa kweli kwenye maisha yetu, kuna vingi vitakoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vilio vingi vitakoma. Kuna maelekezo atakayokupa. Yeye ni mchungaji mwema, anatuongoza kwenye malisho ya majani mabichi, anatuongoza. Atakuwa na fimbo na gongo lake, atapiga chochote kinachotukaribia kutuangamiza, atakipigilia mbali. Atatuongoza kwenye maji ya utulivu kwa ajili ya jina lake. Haleluya! Kwa ajili ya jina lake, kwa ajili ya sifa. Hakutuokoa kutuangamiza, alituokoa kwa sababu alitupenda. Haleluya! Uliokolewa kwa sababu alikupenda. Akasema ni upendo kiasi gani? Hakuna upendo mkubwa kama huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki. He is a good friend. Ni rafiki wa ajabu, ni rafiki wa ajabu. Haleluya! Paulo akajiuliza swali la kifilosofia kidogo, akasema ikiwa Mungu hakumzuilia mwanae wa pekee, atakosaje kutukirimia pamoja naye na kila kitu tunachokitamani? Ni mtazamo. Haleluya! Ebu mruhusu Bwana awe mchungaji mwema. Mruhusu Yesu awe mchungaji wako. Mruhusu Yesu akuongoze. Usitembee kama vile hauna mchungaji. Yesu ataongoza maisha yako, atakuelekeza kwenye maji ya utulivu, atakuelekeza kwenye njia ambazo hazitakupa maumivu, atakuelekeza sehemu ambazo utasikia unasema, hakika Bwana umekuwa mchungaji mwema, hakika Bwana nimeuona wema wako, hakika Bwana nimeona fadhili zako, hakika Bwana nimesikia kutulizwa, hakika Bwana, hakika Yesu ni mfalme wa amani. Haleluya! Simama kwa miguu yako.